Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, kwa kwanza kupata habari zetu kila siku.
Il n'y a pas de frères ici. Ici, il n'y a que les Ituriens, les Congolais qui sont tous ensemble. Ah, vous n'avez pas de frères. Vous venez avec des étrangers et vous dites que non, voilà, bandugu yangu, bandugu yangu ya wapi?
Like pia subscribe One TV na tuko pia Facebook na TikTok. Wakati unakuwa uko na follow hivyo usikose ku like pia una share pia.
Vous n'avez pas de ndugu ici. Vos ndugu, ce sont ceux-là avec qui vous êtes là. Restez là-bas avec eux.
Hii itakufanya kuwa kwanza kuwa unapata kila habari zetu.
Donc nous, nous sommes prêts à répondre à toute éventualité. Et aujourd'hui, nous sommes très heureux parce que nous sommes avec
Ni kwamba vita ya mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inazidi kuwa na sura mpya, na baada ya gavana wa Ituri kuweza kutoa onyo kali kwa bwana Corneille Nangaa jinsi yuko na potosha raia. Unaona Nangaa amekuwa mtu ambaye yuko na azidi kuipotosha kupotosha umma, raia, na kuendelea kuwaambia kwamba mimi ni ndugu yenu, nakuja ndugu yenu, mnaona tuungane wote mkono kwa pamoja ili tuweze kuisaidia nchi. Lakini gavana wa mkoa wa Ituri bwana Constant Kongba anaitwa hivyo, amekuwa akisisitiza sana kwamba adui ama ndugu yako hawezi akakushikilia bunduki afu aje akwambie kwamba nakukomboa kwa kupitia bunduki, kisha akwambie eti yeye anakuja kwa ajili ya kukusaidia. Hapana, Corneille Nangaa ni muuni. Unaona bwana, Nangaa ni muuni, Nangaa ni mhalifu kiasi kwamba anashika bunduki hayuko pale kwa ajili ya maslahi ya wale watu ambao yeye yuko na pretend kuwa defend, lakini yuko na tetea maslahi yake, kwa sababu kama ni ndugu yako, kwa nini aje na mgeni? Kwa nini aje na Mnyarwanda afu aje aseme kwamba yuko nakuja kwamba yeye ni ndugu, au mimi ni ndugu yenu nakuja kwa tena. Hili swala mimi niliweza kulizungumza hili. Corneille Nangaa ni muhuni, mhalifu, ni mwizi, ni jambazi, ni mtu mmoja wa ovyo ovyo sana. Unaona? Kwa sababu kama leo Corneille Nangaa anaweza akaisemea vibaya serikali ya Tshilombo, anaweza akailaumu serikali ya Tshilombo, akamlaumu Tshilombo. Nani aliyempa madaraka Tshilombo kama sio yeye? Unaona? Yeah. Ni nani aliyemtangaza Tshilombo kama sio yeye? Mwaka 2019. 2019, 2018 uchaguzi ya 19 akachukua madaraka rasmi. Nani aliyomchagua? Nani aliyomtangaza kama sio yeye? Phileo. Kwa hiyo sasa mtu kama huyu hawezi kuja tena kuwadanganya raia mara mbili. Ndio maana pia niko naomba raia ya Kongo kuweza kuerevuka. Raia erevukeni, kweni na akili, wekeni akili fasi moja. Yeyote ambaye yuko anatoka anakwenda kuungana na Corneille Nangaa, awe ni mjomba wako, awe ni shangazi yako, babako, huyo sio ndugu yako tena, huyo ni adui wa nchi. Licha kwamba tuko na matatizo yetu ya ndani kwa ndani, upumbavu ambao viongozi wa serikali wako wanafanya, ujinga ambao wako wanafanya, lakini hii haiwezi kusababisha sisi tukaisaliti nchi. Unaona, nchi ni moja. Nchi ni moja. Kongo ni moja. Na sisi wote tunatakiwa tukae kwa pamoja kuweza kuitetea nchi hii. Sasa tukimpa adui nafasi ya kuja kutudanganya, mimi ni ndugu yenu, unaona niko nakuja kwa ajili ya kuwatetea, nataka tuungane wote kwa pamoja. Hakuna ambacho Nangaa atakuja kutetea raia, kusema kwamba tutanufaika na utajiri wa Kongo. Nangaa yuko na Wanyarwanda, yuko na Waganda, yuko na Wasomalia, yuko na Wakenya, yuko na Waeritrea, yuko na wengine ambao wako wanashika bunduki na wako wanaua ni Wakongomani. Sasa hawezi kuja akakudanganya, akatudanganya, tukakubaliana na yeye na tukaungana naye mkono ili kuipindua ama kuiangusha serikali ya Felix. Ndiyo, serikali ya Felix ni mbovu, miongoni mwa serikali mbovu mbovu. Felix ni rais mbovu mmoja wa ambaye hajawahi kutokea. Sawa? Lakini ile haitafanya sisi tupigane na Felix, hapana. Inabidi tupigane na adui ambaye anashika bunduki na anataka ainyang'anye nchi. Wewe unafikiri sasa hivi Nangaa akichukua pouvoir itaenda wapi? Corneille Nangaa saizi aichukue nchi hapa, itaenda wapi? Itaenda mikononi mwa Rwanda. Kwanza yeye ndiye atakuwa wa kwanza kuuliwa. Ushaelewa? Kwa hiyo tu tunafikiria Nangaa haiko pale kwamba kwa ajili ya kuja kusaidia nchi, na ndio maana nilimpenda gavana wa Ituri. Gavana wa Ituri iko clear kabisa.
Unaona? Nangaa sio ndugu yetu tena. Kitendo cha yeye kuchukua silaha na kuja na Wanyarwanda, huyo sio ndugu yetu tena, huyo ni adui na inatakiwa apigwe kwa nguvu zote, kama alivyosemaga bwana hayati baba wa taifa wa Tanzania Nyerere, kwamba uwezo tunao, nguvu tunazo, na nia tunayo, na sababu tunayo ya kumpiga Idi Amin. Na ndio hivyo pia Kongo, nguvu kama ni nguvu tupo nazo, uwezo tuko nao, sababu tuko nayo, na pia nia tunayo ya kumpiga Corneille Nangaa. Maana tukimpiga Corneille Nangaa tutafaiblire pia M23 na yeye bwana Paul Kagame. Sawa? Kwa hiyo ni jukumu la Wakongomani wote kuweza kuungana kwa pamoja, kuweka tofauti zao pembeni ili kusimamisha nchi isiangukie mikononi mwa Corneille Nangaa. Maana Corneille Nangaa hayuko peke yake. Corneille Nangaa yuko na Paul Kagame. Paul Kagame hayuko peke yake, yuko na watu nyuma. Leo kwa taarifa ambazo niko na nimezipata, Rwanda wamejenga airport. Sawa? Pembezoni tu na mashariki ya Kongo kuna airport moja ya kimataifa ambayo ile itakuwa inatumika kuweza kuiba rasilimali za Kongo kiurahisi, kuzipitisha pale na kuvuka nazo. Hawafiki tena Kigali. Ushaelewa? Kwa hiyo ni jukumu la Wakongomani kuungana wote kwa pamoja na kusema no no Corneille Nangaa. Na ndio hilo ambalo gavana wa Ituri amesema kwamba yeye Nangaa bora aishie huko huko Maruchuru, Masisi, wapi huko Bunagana, waishie huko, lakini wakija Ituri, Nangaa akijaribu kukanyaga Ituri, basi cha moto atakachokutana nacho atajuta kuzaliwa. Atajuta kuzaliwa. Gavana wa Ituri ampa masaa kadhaa Corneille Nangaa kuto kujaribu kabisa kuingia Ituri. Maana malengo ya Nangaa anataka aende Butembo. Butembo siko Ituri. Butembo wapi, Beni kule, washuke. Sasa nawaambia huku msifike. Kama mnachezea chezea huku kwingine, Kivu ya Kaskazini huko mchezee, lakini huku msifike. Kwa hiyo ndio onyo kali kwa Corneille Nangaa ambalo ameweza kuipewa kutoka kwa gavana wa Ituri, na hivyo kuweza kupelekea kwamba wananchi kuwa pamoja na FARDC na wazalendo na kuungana wote mkono kwa mkono ili kuhakikisha kwamba nchi inakuwa katika mikono salama. Maana Wakongomani hawana nchi nyingine zaidi ya hii hapa. RDC ndio nchi pekee na ndio nchi ambayo mababu waliacha, sasa haina haja ya kuiharibu. Kwa hiyo ni jukumu la Wakongomani wote kwa pamoja. Na asante sana na karibu tena kwa kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Kikubwa ndugu zangu ni kwamba tuendelee kushare, kusubscribe Baraka1 TV. Na unapokuwa una watch, make sure kwamba una watch video, your full video, pia unashare kwa watu wengine. Hii itakufanya kuweza kuwa na kuwa wa kwanza ofete, kuwa wa kwanza kuwa unapata habari zetu, na pia ushirikiano wako ni wa muhimu sana. Tunataka kusonga mbele zaidi. K22 tumekwama hapa, tunahitaji kuweza kufufua ile spirit ya union ya pamoja ili tuweze kusonga mbele sana. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, na nafikiri kwa pamoja tunaweza kufanya jambo kubwa, na nitakuwa nawaleteni habari za kimataifa zote na za DRC. Hapa ndio sehemu pekee ambako utapata habari za ukweli za DRC baada ya uchunguzi wa kina. Na nafikiri ni hivyo, tuende tuko pamoja. Tukutane pia wakati mwingine. Asante sana.